Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe lenye rangi nyekundu, kisha itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo kwa sababu utakuwa wa kwanza kupokea taarifa zenye umakini, ukweli na uhalisia. Asante.
E bwana, moja kati ya mchezo mkubwa wa ligi kuu ya NBC ambao unasubiriwa na wadau wengi wa soka barani Afrika, Afrika nzima, ulimwengu mzima kwa ujumla, ni mchezo ambao utakwenda kuikutanisha klabu ya soka ya Simba Sports Club dhidi ya kikosi cha timu ya soka ya Yanga, ambapo mchezo huu Simba ndiye mwenyeji katika dimba la Mkapa, wanakwenda kualika klabu ya soka ya Yanga Sports Club, ukiwa ni mchezo wa mzunguko wa pili wa ligi kuu ya NBC ndani ya msimu wa mwaka 2022 2023. Kabla ya kuendelea mbali kuelekea katika mchezo huu, kama unaamini klabu ya soka ya Simba itakwenda kushinda, embu bonyeza like katika video hii. Kama unaamini Yanga atakwenda kushinda katika mchezo huu, bonyeza like, alafu nenda eneo la comment hapo chini, ka comment kuelekea katika mchezo huu, wewe ni mshabiki wa timu gani, na je, timu gani ambayo itafanikiwa kuibuka na ushindi katika mchezo huu, na ni ushindi wa goli ngapi? Shuka hapo chini comment, utakuwa umetisha kinoma na Mwenyezi Mungu atakwenda kulisikia dua lako kuelekea katika mchezo huu unaovuta hisia za mashabiki wengi nchini Tanzania. Sasa kuelekea katika mchezo huu tunaona kunako msimamo wa ligi kuu ya NBC, klabu ya soka ya Yanga Sports Club ndiyo vinara wakiwa wamecheza mechi 25, basi Yanga ameshinda mechi 23 akidraw mechi mbili tu na kupoteza mchezo mmoja. Yanga amefunga magoli 50 naye kuruhusu magoli 11, kwa maana kwamba Yanga goal difference ni magoli 39. Fahamu Yanga ndiyo timu ambayo haijafungwa magoli mengi kuliko timu yote ya ligi kuu ya NBC. Wameruhusu magoli 11 na Yanga ana pointi 68 zinazomfanya kuwa kileleni. Lakini kwa upande wa klabu ya soka ya Simba Sports Club, wao wameweza kucheza mechi 25 sawasawa na mechi za Yanga, na Simba Sports Club ameshinda mechi zake 18 akidraw mechi 6 na kupoteza mchezo mmoja. Simba Sports Club amefunga magoli 60 na yeye kuruhusu magoli 14, kwa maana kwamba goal difference ni mabao 46 na Simba ana pointi 60. Fahamu Simba ndiyo timu ambayo imefunga magoli mengi kuliko timu yoyote ile ya ligi kuu ya NBC. Mchezo huu unavuta hisia za mashabiki wengi kwa sababu iwapo Yanga atakwenda kushinda, basi katika alama zake 68 atakuwa akiongeza alama 3 atafikisha alama 71. Kwa hiyo Yanga itamuhitaji mechi moja tu ili aweze kutawazwa kuwa bingwa. Kwa hiyo Simba hawako tayari kuiona Simba ikitangazwa kuwa bingwa mbele ya mchezo wao. Kwa hiyo utakuwa ni mchezo ambao timu hizi zote zitaingia kwa kujiami zaidi, Simba wakihitaji alama 3 ili weza kufufua angalau matumaini ya kusogelea ubingwa wa ligi kuu ya NBC na kuipunguza kasi ya Yanga kuweza kulitoa kombe hili la ligi kuu ya NBC. Kwa hiyo kila timu inahitaji alama 3 ili kuweza kujiweka katika nafasi nzuri zaidi kuelekea katika ubingwa wa ligi kuu ya NBC. Sasa kuelekea katika mchezo wa Simba Sports Club na Yanga Sports Club, hapo awali mchezo huu ulikuwa umepangwa kuchezwa majira ya saa 10 jioni. Sasa kupitia shirikisho linalosimamia mpira wa miguu nchini Tanzania TFF limeweza kuupeleka mbele mchezo huu, ambapo kwa upande mwingine mchezo huu utakwenda kuchezwa tarehe 16 ya mwezi wa 4 2023 majira ya saa 11 jioni, na mchezo huu utachezwa katika dimba la Mkapa Lupaso, miongoni mwa madimba ambayo kwa sasa yanafanya vizuri kwa upande wa Afrika Mashariki. Na kuelekea katika mchezo huu tunaona kwa upande mwingine ni mchezo ambao utakwenda kuvuta hisia kama tulivyokuambia hapo awali. Na ndani ya msimu Simba Sports Club na Yanga Sports Club zimekutana mara mbili, mchezo wa kwanza ukiwa ni wa Ngao ya Jamii na Yanga kuibuka na ushindi wa goli 2-1, goli la kwanza la Simba likifungwa na Sakho, huku magoli mawili ya Yanga yakifungwa na mchezaji anaofahamika kwa jina La Fiston Kalala Mayele. Na katika mchezo wa mzunguko wa kwanza ligi kuu ya NBC, klabu hizi ziliweza kutoshana nguvu ya sare ya goli 1-1, goli la Yanga likifungwa na Aziz Ki kwa faulo, goli la Simba zikifungwa na Augustine Okrah The Magic. Kwa hiyo tunaona kwa upande mwingine kuelekea katika mchezo huu ni mchezo ambao utavuta hisia za mashabiki wengi. Mchezo ni saa 11 jioni tarehe 16 mwezi April 2023.